Karibu sana ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Moja ya trending story leo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram, Twitter pamoja na Facebook, ni kauli alizozitoa CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez akiwa anahojiwa na Clouds Media kwenye Hili Game. Amezungumzia ishu ya Bernard Morrison na sakata lake na klabu yake ya zamani ya Yanga. Barbara amesema Morrison yeye ameamua kumove on na akatoa mfano wa mtu na mpenzi wake pale wanapoachana na mmoja anakuwa anang'ang'ania warudiane wakati mtu tayari ameshakuacha. Ndio mfano ambao Barbara ameutoa leo kwenye Hili Game ya Clouds Media.
Kesi ya Morrison bado ipo na kuna baadhi ya wanasheria wanatusaidia na ile kesi. Naona Yanga bado wanahangaika, unajua, sijui ni kama uko kwenye mahusiano unaachana, bado unamlazimisha yule mpenzi wako wa zamani, please naomba urudi, baby rudi.
Ni kweli.
Umeachana, hakutaki, amesha move on, bado unamng'ang'ania. Why? It's cheap.
Mapenzi. Mapenzi.
Click. Umeshasajili, alafu yule mtu amesha move on, sio kwamba anakusubiria, ame move on, ameendelea na maisha, bado anamng'ang'ania yule ex.
Ana mchumba mwingine.
Doesn't make sense. Tuendelee. Next question.
Okay, umemsikiliza Barbara akimwongelea Bernard Morrison pamoja na Yanga. Haya bana. Lakini ishu nyingine ambayo aliulizwa katika kipindi hicho ni kuhusiana na CEO wa zamani wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Senzo, ambaye baadaye alienda kwa wapinzani wao Yanga. Haya ndiyo yaliyokuwa majibu ya Barbara Gonzalez.
Barbara, nimaliza na maswali ya mwisho ya haraka ambayo ni mafupi.
Okay.
La kwanza kabisa, kuna mjadala unaendelea kati yako na CEO wa zamani wa Simba. Mjadala ule wewe unapouona unauchukuliaje na unaamini kuna chochote ambacho kinakusumbua unapofananishwa na Senzo? La pili, mmepewa nafasi na CAF ya kusajili wachezaji 20 kwa sababu ya corona. Mpango wa Simba ni kuongeza wachezaji wangapi watakaowasaidia kufikia malengo ya kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa?
Kwenye upande wa usajili tumeongeza wachezaji wanne na wote unaojua wameshatambulishwa rasmi, na window ndo ina close, sio kesho, ni kesho kutwa. So tumeshamaliza usajili wa CAF, tunasubiri baadhi ya vitu ikamilike, then tutatangaza full kikosi. Alafu swali la pili kuhusu yule bwana wa upande wa pili, nisingependa kuijibu because haina tija na mimi sisumbuliwi na propaganda za watu at all. Mimi nimesimama imara, I'm confident kwenye uwezo wangu, na kama mtu anatafuta sehemu pa kujibrand, kutengeneza hype mwenyewe, I don't know, it looks a little bit cheap ukiniuliza, but sisumbuliwi hata kidogo. Mimi najua uweledi wangu, najua uwezo wangu, na hauwezi kunifananisha na mtu hana klasi yangu at all.
Ayo TV Sports, mimi naitwa Pasco Mwakioma, mshambuliaji nguli kabisa. Niko naye Derrick Katunzi, beki kisiki.